Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tupate kuangazia habari ya Fiston Kalala Mayele ambaye ameendelea kuacha gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia gumzo kubwa sana kwenye upande wa klabu ya Yanga, huku akidai kwani Tanzania nayo kwani ipo duniani. Maneno magumu kabisa, kashfa nzito ambazo Fiston Kalala Mayele ameendelea kuziongea na kuzisema hadharani pasipo kuogopa hawana, huku pia akiandika kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na mitandao mingine, huku yeye akiposti na kuongea kabisa na kusema vibaya klabu ya Yanga pasipo hata kuogopa, licha ya kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo ilitoa mchango mkubwa sana katika maisha yake, lakini yeye amesahau yote hayo. Lakini anachoendelea kufanya ni kuendelea kuiponda sana klabu ya Yanga, kuisema vibaya, kuiongelea vibaya kweli kweli. Hata masuala ya majini yote aliongelea kwenye upande wa Yanga. Yani timu hii sasa hivi anaiona kama haina thamani sana kwake, anaiona kama ni timu tu ambayo ni mbovu. Na mambo hayo yote anayofanya Mayele anasahau kwamba kuna kesho. Hata hapo ambapo yupo sasa hivi hajui kama kuna kesho, maisha yanaweza kubadilika, na kama ikiweza akivunjiwa mkataba na klabu hiyo ambayo yupo na sasa hivi Piramidi akaachana na hao, je, ataenda wapi? Anasahau Mayele kukumbuka kwamba kuna kesho, inabidi uishi vizuri na watu vizuri, kwa sababu hujui kesho yako. Hapo ulipo hujui kesho itakuwaje. Lakini yeye hajali, ameendelea kutoa maneno makali kabisa, huku akichafua Yanga na akiiponda kabisa, lakini mpaka uongozi wa Yanga umeendelea kuumia kabisa kwa haya ambayo Mayele anaendelea kuyafanya, mpaka kufikia hatua ya kuambia Azam Sports Club waifute interview ambayo alifanya na matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Sports Club. Lakini matajiri wa jiji la Dar es Salaam yani Azam nao hawakusita wala hawakukataa, wakaamua kuifuta kabisa, kuifutilia mbali interview ya Mayele ambaye aliifanya, interview ambayo aliifanya pamoja na Azam Sports Club. Interview hiyo mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube haipo, imeshakwisha kufutwa. Lakini kingine pia, licha kwamba interview hii wameifuta, sio kwamba kwenye mitandao ya kijamii imeisha, hapana, kwa sababu kuna watu wengine wanapoangalia video yote wanai download na wanabaki nao. Kwa hiyo licha kwamba imefutwa katika mtandao wa YouTube, lakini bado ipo, kwa sababu kuna watu bado kuna video huwa wanabaki nazo na wanazitunza, licha kwamba kwenye mtandao wa YouTube imefutwa, lakini bado ipo. Na hiki ni baada ya wana Yanga, uongozi wa Yanga kukasirika na kuumia sana kwa haya ambayo anaendelea kuyafanya Fiston Kalala Mayele, kuendelea kuiponda klabu ya Yanga, licha kwamba Yanga inafanya vizuri mpaka sasa hivi kwenye game, kwenye upande wa football inafanya vizuri sana barani Afrika, lakini sasa yeye Mayele hakumbuki hicho wala hajui kitu hicho. Yeye anachoendelea kufanya tu ni kuendelea kuichafua na kuiongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii, na mitandao ya kijamii kama tunavyofahamu kwamba ni rahisi sana kuwafikia watu wengi kwa kile ambacho kinaendelea kufanyika. Kiukweli Mayele amevunja rekodi kwa kuendelea kufanya hivyo. Lakini kingine Mayele pia aliweza kuzungumza kwamba hivi Tanzania nayo ni nchi, kwani Tanzania nayo ipo duniani. Maneno haya ambayo aliongea kipindi kile cha nyuma, lakini mpaka sasa hivi yameendelea kujirudia kwamba hivi Tanzania nayo katika nchi ambazo zipo duniani, hivi na yenyewe nayo ipo duniani. Hivi nilifanya makosa, kwa nini nilicheza Tanzania? Mimi sio Mtanzania. Hivi nilifanya makosa kucheza Tanzania, eh? Najutia kucheza Tanzania. Maneno makali kabisa, kashfu kali, kashfu ambazo zinawaumiza sana mashabiki wa Yanga, lakini pia hata Watanzania wengine ambao ni wazalendo ambao wanaona vitu hivi ni vitu ambavyo wanajisikia vibaya sana kuweza kuviona Mayele akivifanya. Ni vitu ambavyo ni vibaya, sio vizuri kabisa, ambavyo Mayele ameendelea kuvifanya kwenye mitandao ya kijamii bila kuogopa wala bila kujali kabisa. Yeye ameendelea kuweka wazi kabisa na kusahau kwamba maisha kuna kesho, kuna baada ya leo. Leo hakuna anayejua kesho. Leo unaweza kuwa sehemu yako nzuri, umeajiriwa vizuri, lakini hujui kesho yako itakuwaje. Labda bosi ndo akaamka amekasirika, mara ghafla tu unafukuzwa. Anasahau hicho. Mayele kwa jinsi ambavyo aliondoka katika klabu ya wananchi Yanga, aliondoka kwa amani. Kwa hiyo inabidi angeendelea kuishi kwa amani hivyo hivyo, ili hata ikitokea yakibuma mambo huko ambapo katika timu hiyo ambayo anaichezea, basi inakuwa ni rahisi sana kwake Mayele kuweza kurejea tena katika klabu ya wananchi Yanga na kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga, kwa sababu ni mchezaji wa kipekee ambaye alitokea sana kuwavutia walio wengi wa Tanzania, alitokea sana kuwavutia hata viongozi wengi wa Tanzania. Walikuwa wanapenda hata ile staili yake ya kipekee ya kutetema, walivutiwa sana na staili zake za kipekee ambazo alikuwa anazifanya uwanjani. Kila anapofunga goli lazima ateteme, na ndio maana tunaona hata viongozi wengi wa Tanzania walipenda sana staili yake ya kutetema, lakini pia hata watoto walipenda staili yake ambayo alikuwa anaitumia ya kutetema pale tu anaposhinda goli anatetemesha. Wengi walipenda, wengi walivutiwa sana hicho ambacho Mayele alikuwa anakifanya, lakini sasa yeye ameshakwisha kusahau yote hayo, licha kwamba alikuwa ni mkarimu, sio raia wa Tanzania lakini ni Mkongo, lakini yeye yote hayo ameyasahau. Lakini Lakini yote haya anayofanya, kuna uwezekano kukawa na watu nyuma ambao wanammezesha maneno, wanamwambia fanya hivi na yeye anafanya. Maana haya yote ambayo anayafanya, na ukiangalia Mayele jinsi ambavyo aliishi na Watanzania, yani huwezi ukaamini kama Mayele ndio yeye ambaye anafanya mambo haya yote ambayo anayafanya, kwa sababu Yanga ni kama baba yake, ni kama baba wa Fiston Kalala Mayele, kwa sababu jinsi ambavyo walimsapoti, jinsi ambavyo walimkea, jinsi ambavyo walimjali na kumfanya kipaji chake kukipambania mpaka kikawa kikubwa na akawa mchezaji mkubwa barani Afrika. Yanga ni kama wazazi wake tu, kwa jinsi ambavyo walikuwa wanamsupport ni kama wazazi wake, lakini yeye yote hayo ameyasahau. Lakini anachoona ni cha maana sasa hivi ni kuendelea kuichafua Yanga na kuiongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Licha kwamba hata Feisal Salum aligombana na uongozi wa Yanga, alipishana nao kauli, lakini licha kwamba walimruhusu na akaondoka katika kwenda katika timu ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, lakini bado Feisal hakuwahi kufanya chochote kibaya. Yeye aliendelea kuwaheshimu Yanga na mpaka sasa hivi anawaheshimu, lakini yeye Mayele yote hayo hayajui, mambo kama hayo hayajui na hayatambui, lakini yeye anachokiona, anaona tu yupo sahihi katika timu ambayo anachezea sasa hivi, anaona pale alipo basi amefika. Amesahau kwamba Waarabu ni watu ambao wanabadilika badilika muda wote. Siku zote Waarabu huwa wasamini sana ngozi nyeusi, lakini huwa wanathaminiana wao kwa wao, ngozi nyeupe kwa ngozi nyeupe, lakini yeye anasahau kwamba Waarabu huwa hawathamini ngozi nyeusi, na yeye ni ngozi nyeusi, ni mweusi, ni Mwafrika wa Kongo huko, mweusi kabisa, ngozi nyeusi, lakini anasahau kwamba Waarabu huwa hawathamini sana ngozi nyeusi. Anasahau kitu kama hicho. Waarabu huwa wanathaminiana wao kwa wao, huwa hawathamini sana ngozi nyeusi, na muda wote kinaweza kubadilika. Lakini pia Waarabu huwa wana tabia ya ubaguzi. Tunaona hata Mayele ni mchezaji ambaye alikuwa anaanza sana, kila mechi inapoanza lazima na yeye aanze, lakini siku hizi yeye Mayele amekuwa haanzi, amekuwa akitokea bench, lakini wakati mwingine tena amekuwa hata hapati nafasi kabisa. Anasahau kwamba hizi ni dalili za ubaguzi, kwa sababu yeye ni mchezaji lakini mshambuliaji ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji, na ni mchezaji ambaye huwa ni mzuri sana pale mechi inapoanza na yeye akaanza, kwa sababu yeye huwa anaforce ushindi. Lakini yeye anasahau kwamba jinsi ambavyo Piramidi wanamfanyia kumwanzisha kipindi cha pili, yani anacheza kipindi cha pili, wakati mwingine anakuwa anatokea bench, lakini wakati mwingine tena amekuwa hapati hata nafasi kabisa. Sasa yeye anashindwa kujishtukia kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye timu ya Piramidi, kwa jinsi ambavyo wanamfanyia hivyo. Anasahau kwamba kutambua kwamba Piramidi hizi ni dalili kama za ubaguzi fulani kidogo hivi, kwa sababu ndio maana mpaka sasa hivi kiwango chake kimezidi kupungua, kimezidi kushuka, kimekuwa ni cha kawaida kabisa, sio kama zamani. Tunaona hata katika mashindano ya FA tunaona Mayele alipoenda huko katika timu za kimataifa huko kwao Kongo alipocheza, tunaona bado katika mechi ambazo alikuwa anacheza alikuwa haonekani kabisa, mpaka muangalie mara mbili mbili Mayele ndio unamuona yule pale anacheza, anapambana, anaforce kushinda, lakini bado anashindwa. Hali ni ngumu sana kwake, hali ni tete, kiwango chake kimezidi kuisha, kimezidi kupungua, ni kama yale yale ambayo aliwakuta kina Luis Jose Miquissone. Lakini licha kwamba kina Luis Jose Miquissone na yeye aliondoka katika upande wa klabu ya Simba, lakini hakuwahi kuichafulia Simba hata kidogo, hakuwahi kuichafua klabu ya Simba, aliendelea kuisamini kabisa, na hata tunaona alienda kuvunja, alitoka katika timu ambayo alikuwa ameenda, hatimaye akarejea tena katika wekundu wa Msimbazi Simba. Amerudi vizuri tena kwa amani kabisa, kwa sababu anatambua thamani na heshima ya klabu ya Simba. Lakini Mayele naye ilitakiwa afanye hivyo hivyo, aendelee kuiheshimu, kuipa heshima yake klabu ya Yanga, kuipa heshima yake, kuipa respect, kwa sababu ni timu mojawapo pekee ambayo imeweza kutoa mchango mkubwa sana kwa maisha yake na kumfanyia kuwa mchezaji maarufu barani Afrika. Na hatimaye Piramidi wakaamua kuja kuongea, kukaa mezani na uongozi wa Yanga, wakazungumza kuhusiana na mchezaji huyu ili waweze kumsajili. Yeye amesahau yote hayo, amesahau yote hayo, lakini yeye anachoendelea kufanya na kuona cha maana ni kuendelea kuiponda klabu ya Yanga na kuichafua kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana uongozi wa Yanga bila kusita ukaamua kuongea na matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sports Club, huku uongozi wa Yanga ukiwaomba waweze kuifuta interview ambayo alifanya na Azam Sports Club, waifute mara moja, waifute mbali, na hivyo tayari interview yake imeshakwisha kufutwa kwenye mitandao ya kijamii, yani YouTube. Licha kwamba imefutwa, lakini kuna watu wengine bado wanao, kwa sababu wengine wanapoangalia video wana download na wanabaki nazo. Kwa hiyo licha kwamba imefutwa, lakini unaweza kushangaa wengine wameipost na ukashangaa hii video imetoka wapi. Ndio hivyo, kwa sababu wengine huwa wana tabia, akiangalia video anaidownload anabaki nao. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Mayele amepishana kauli kubwa, amepishana kauli na wananchi Yanga, amepishana nao kauli mpaka sasa hivi hawaendani, licha kwamba wengine wamekuwa wakisema kwamba Mayele anataka kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ndio hivyo, yeye anachoendelea kufanya ni kuendelea kuichafua klabu ya wananchi, klabu ya Yanga anaendelea kuichafua kabisa, Mayele. Kwa hiki ambacho anaendelea kufanya Fiston Kalala Mayele, wewe unaonaje? Unadhani Mayele kweli yupo sahihi au hayupo sahihi? Maana aliondoka kwa amani, hakugombana na mchezaji wala uongozi wa Yanga hata mmoja wapo hakuwahi kugombana na mtu yote. Wewe unadhani kwa hiki ambacho anakifanya Mayele yupo sahihi au hayupo sahihi? Tutumie maoni yako, tutumie comment zako hapo na tutazipitia. Nikumbushe tu kwamba kama huja subscribe, endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.